Kwa upande wa wachezaji ukiwakilisha wachezaji, utayari wenu ukoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza kabisa napenda kuwasalimu, assalamu alaikum. Pia kwa sisi kwa upande wetu wachezaji, kocha wetu ametutrain vizuri mpaka sasa. Hakuna mchezaji yoyote mwenye wasiwasi yoyote, kwa sababu kocha wetu alituambia tukiwa mazoezini kwamba tunapocheza mechi, kila mechi ambayo ipo mbele yetu tuweze kupata ushindi tena wa magoli mengi. Kwa hiyo nina imani katika siku hiyo ya Jumapili tutafanya vizuri inshallah.
Swali kwa captain.
Kwa sababu hii ishakuwa dabi Simba na Yanga, kwa sababu wavulana wanakuaga kama hivyo, Simba na Yanga nao wakikutana lazima inakuwa mechi kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mechi rahisi. Kwa hiyo hii hapa ambayo tumekutana nayo na Yanga hiyo Jumapili, na imani kwamba sio mechi ndogo kama mechi nyingine, kwa sababu ishaitwa dabi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni kubwa, hatuangalii mapungufu ya wao na sisi tunajipanga kwenye nafasi yetu ambayo tunacheza, basi nina imani tutafanya vizuri.
Amezungumzia pale, mna pressure yoyote kwenda kwenye mechi?
Hapana, hatuna pressure kwa sababu ni mechi kama mechi nyingine tu.
Swali lingine?
Sisi morali kwa wachezaji, watu wote tuna morali nzuri kwa sababu kocha wetu kila siku anatuambia kwamba mechi yoyote sio rahisi. Kwa hiyo kila mtu na imani yuko tayari kwenye kucheza katika siku hiyo ya Jumapili, na nina imani tutafanya vizuri.
Mawili ya mwisho.
Kwa mkubwa kwa sababu Yanga sio timu ndogo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wote ni wachezaji na mechi dakika 90 ndio zitakazoamua matokeo. Kwa hiyo nina imani hiyo siku ambayo ya Jumapili kila mmoja atapambana kwenye nafasi yake kuhakikisha anapata ushindi.
Swali moja la mwisho.
Hapana, kwa sababu tunasikitika kwa sababu tumemkosa ni striker wetu ambaye ni tegemezi na alikuwa anatufungia magoli mengi, ila sio kwamba yeye ndo ameondoka basi wachezaji wengine hamna, kwa sababu kuna mastriker wengine wapo na bado wanaendelea kufunga magoli tena mengi tu. Kwa hiyo tunasikitika kumkosa, lakini hao waliokuwepo nina imani watafanya kazi zao vizuri tu.